Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia, uso wake na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Mtafute Yesu akuondole kifo cha pili mkononi mwako, muite Yesu akuondole kifo cha pili mkononi mwako, mpokee Yesu akuondole kifo cha pili mkononi mwako, amini Yesu akuondole kifo cha pili mkononi mwako. Nao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto. Mtafute Yesu akuondole kifo cha pili mkononi mwako, muite Yesu akuondole kifo cha pili mkononi mwako, mpokee Yesu akuondole kifo cha pili mkononi mwako, amini Yesu akuondole kifo cha pili mkononi mwako. Mungu aliachilia vifo viwili duniani, cha lazima na cha hukumu, mikononi mwa mwanadamu. Ulalapo, uamkapo, utembeapo, uelewe, umevibeba vifo viwili mikononi mwako. Cha kwanza ni cha lazima, cha pili sio cha lazima. Waweza kukiepuka, waweza kukikataa. Yesu mpole mwingi wa huruma, anao uwezo na mamlaka ya kuondoa kifo cha pili mikononi mwako. Anakuita leo, mpokee moyoni mwako, muruhusu akuondole hukumu maishani mwako. Mwanadamu, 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 tazama, umevibeba vifo viwili mikononi mwako. Mtafute Yesu akuondole kifo cha pili mkononi mwako, muite Yesu akuondole kifo Cha pili mkononi mwako, mpokee Yesu akuondole kifo cha pili mkononi mwako. Amini Yesu akuondole kifo cha pili mkononi mwako.